Niko na semaji au wewe unajihitaji manake wenyewe mna maneno semaji, sijui semaji la nchi, sijui semaji la nini. Yani wewe ni msemaji wa Pamba au semaji?
Semaji la boli.
Semaji la boli.
Wapo hao wasemaji wengine, mimi ni semaji la boli. Hao wasemaji wengine ambao umetoka kwa
Ah, wao kila makorokoro yote.
Yani wale ambao umewazungumzia sasa ndio labda sijui msemaji wa timu A, B, C, mimi ni semaji la boli.
Wewe unazungumzia mpira tu.
Semaji la boli ambaye na uwezo wa kukaa na kuzungumzia sa mpira, sio hao wengine wanaweza kuzungumzia vitu vingine. Hapa semaji la boli.
Wewe semaji. Jamani, msemaji wa Pamba yeye anaitwa semaji la boli tu. Yaani yeye azungumzie Kiingereza chochote, yeye ni boli tu. Sawa bwana. Bwana, Pamba mmejipangaje?
Ya, tumejipanga vizuri Dodi, kama ambavyo unajaribu kutizama. Yes, kwenye hizi mechi mbili kidogo mambo hayakuwa sawa sawa kulingana na kile ambacho tulijipanga, lakini tunaamini kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Singida Black Stars tutafanya jambo hapo CCM Kirumba. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea na tunaamini mambo yatakuwa sawa sawa.
Baadhi ya mashabiki wanalalamika. Unalijua hilo bwana?
Wanalalamika nini?
Wanalalamika yani wana wasiwasi na timu, yani hawana, yani kama vile hawana imani nayo, yani walivyokuwa wanafikiria sivyo.
Ndio maana Ndio maana mwanzo nikakwambia sasa ndio kuna tofauti ya wale wasemaji wengine alafu na mimi.
Sasa wewe ndio kazi yako kuwaelewesha.
Hapa sasa mimi nazungumzia mpira. Kwa hiyo nikipata fursa kama hii nawasaidia sasa.
Sawa.
Kuambia sasa kwamba mpira hauko hivyo ambavyo mtu anafikiria tu ukifika timu tayari ina pump, sio?
waelimishe mashabiki
Ni process. Ukianza kuangalia mechi ya kwanza ambayo tulicheza na Tanzania Prisons, hatuku create chances, zilikuwa chache sana. Lakini mechi na Dodoma Jiji, kwa watu ambao walitizama na walifika kiwanjani, chances tulitengeneza za kutosha. Tofauti pekee kwenye ile mechi mpaka leo tunazungumza ni kwamba magoli hayakupatikana. Sasa hiyo ni process kwamba ukiangalia kwenye mechi ya kwanza na ya pili unaona utofauti mkubwa. Kwa hiyo kama chances zimepatikana, maana yake kwamba maybe mechi ambayo inafuata magoli yatakuja. Kufunga ni sanaa, it's an art. Kuna swala la touch, strikers lazima wapate touch yani. Kwa yes, kwa hiyo ndio maana nikakwambia, kwa hiyo ni process hiyo. Kwa hiyo namna ambavyo tunazidi kwenda siku hadi siku, hiki ambacho wanakitamani kitakuwa tu. Kwa hiyo niwaambie wasiwe na hofu.
Bana, huyu jezi namba 17 huyu Faraji, umeona namba 10 huyo namba 17 huyu. Huyu mtu juu huyu hatari huyu wewe huyu.
Huyu anaitwa John na Kibinge. John na Kibinge. Huyu sifa yake kubwa kabisa ni sio winga ambaye anaweza akarudi nyuma. Yaani ukimpa mpira yeye lazima akufuate. Ni master kwenye 1v1 tunasema.
Huyu jezi namba 17 huyu?
John na Kibinge.
John na Kibinge.
John na Kibinge.
Alikuwa Tabora?
Alikuwa Tabora United huyo.
Bana Kongo hii.
Yuko huyu ni Mganda yeye.
Ni Mganda?
Mganda tu hapo jirani tu. Mtu. Huyo huyo amebaki beki mmoja.
bana mtu
Lawama.
Sasa kwa nini yuko Pamba? Mwenyewe kuna vitu najiuliza uliza. Nakwambia kweli huyu Pamba yani sijui. Lakini ninavyomuona kwa hizi mechi mlizocheza, bana msumbufu. Muda wote anakuingia sehemu hatarishi.
Huyu kila muda anawaza kwenda pale, kila muda.
Ni Mganda?
Mganda tu. Kwa hiyo beki mmoja lazima uwe na shughuli kumkaba.
Anachezaje Pamba?
Sasa nataka acheze timu gani?
Bana we.
Sasa unataka acheze timu gani tofauti na Pamba?
Mna wageni wangapi? Mna wageni wangapi jumla?
8 mpaka 9. Kuna mashine moja hiyo haijaonekana.
Hajacheza bado.
Hiyo mashine moja haijacheza.
Kutoka wapi?
Hiyo sasa inatoka Kongo.
Semaji la bodi jua nakuamini maneno yako jua hayo.
Hiyo inatoka
Kongo.
Kongo hiyo mashine moja.
Ipo hapa.
Lazima.
Taja namba watu wamuone.
Allen Mkea naiangalia hapa nikuoneshe.
Namba ngapi semaji la boli?
Ngoja nikuoneshe Rodi. Uone mtambo. Yule kule. Uwe mwenye mpira ule.
Namba 30.
Mtoto mdogo tu ukimwangalia.
Namba 30.
Mkongo. Yule huyo huyo pale.
mwenye mpira
Yule hajacheza mechi hata moja.
Huyo hapo, huyo. Anaitwa nani?
Anaitwa Allen Mkea.
Mkongomani.
Hatari?
She.
Anacheza position gani?
Huyu anacheza second striker kama namba 10. Kwa hiyo analainisha wale kina Mpole, kina Fredi, akina wanapata kazi kidogo.
Ndio.
Ndio kazi yake kulainisha.
Kazi yake kutia mkate kwenye chai. Mkate unakuwa laini.
Mpira unampa mgumu, anahakikisha anautunza, anautengeneza, anatoa mali safi, huduma zinaenda kwa kina Mpole.
Unajua semaji la boli mimi wewe ukiongea unajua mimi unajua nayachukua kama yalivyo unajua.
Si una shida.
Sio kanitia mkenge kanitia lawama mimi.
Tarehe 15. Tarehe 15 shehe. Na hata ukiwa upo nitakuwa nakwambia kaka, umemuona sasa, nilikuwa nakwambia. Ya, tarehe 15 sio mbali.
Kwa nini mpaka alichelewa vibali?
Kulikuwa kuna vitu kidogo vilikuwa havijakamilika alikotoka na nini, lakini nashukuru viongozi wangu wamepambana. Huenda mtambo huu tukaanza kuona sasa.
Swali langu mimi kwanza kitu kimoja kwamba mimi yani timu za Tanzania zote wananunua kasoro Simba na Yanga tu, na sijajua Simba na Yanga wenyewe sio wanafanya kitu gani. Simba na Yanga hawajawahi kutokea mchezaji hajacheza kwa ajili yetu hana kibali. Hata ukimchukua mchezaji leo hii kibali leo si Simba si wana game leo au Yanga wana game leo, alafu amemtoa mtu labda sijui nchi gani huko kaingia leo jioni anacheza. Sijajua wao wanafanya vipi. Kwa nini timu nyingi wale Tabora, rafiki yangu, mechi yao ya Tabora, mechi yao ya kwanza ndio wao wote wa kigeni.
Mambo mazito.
Nini kinacho delay? Yani mimi nanunua mchezaji wa kigeni, nafahamu vinatakiwa vibali.
Yes.
Na yani why kila timu huwa anachelewa kwa sababu Simba na Yanga?
Naweza siwezi kuwasemea wengine, lakini wakati mwingine of course ni wana experience wale, wana experience.
Lakini hata wewe mwenyewe una bara lako moja, Mpole si mchukua kutoka Kongo. Mpole nasikia zimebakia dakika 10.
Tunaye pale. Chuma kikashuka.
Yaani bado dakika 10.
Alafu sasa Mpole ukiwa unamzungumzia Dodi, Mpole sasa unamzungumzia kama unazungumzia washambuliaji wengine she, unataja na super striker George Mpole.
Alafu kibali kinatoka Kongo.
Kuna nenda kafanya research timu.
Semaji la boli unahama kwenye mfumo wako.
Kuna mmoja alikuwa anamtaka, siwezi.
Unahama kwenye mfumo.
Siwezi. Sasa Mpole, she.
George Mpole. Nianze na nini?
Super.
Yule kule jezi namba 28.
Super George.
Naanza na super.
Super.
Sawa. Nimekwambia mimi nakusikiza wewe. Super George Mpole.
Naam.
George Mpole uzuri wake ni ana target. Unajua kuna kitu kimoja, mtu anaweza akawa striker lakini akawa hana target ya kufunga. Ndio ile mtu anapata nafasi 10
Anaweka mmoja.
Alafu kuna mtu nafasi zake 3 tu.
Amemaliza shughuli.
Amemaliza shughuli. George Mpole kweli ana target sana, ana target sana.
Na sio hiyo, tuna kwenye football tunasema kuna mtu anaweza kusema mbona fulani acheze, mbona fulani acheze. Mwalimu amempa muda mchache. Namna ambavyo akiwa hana mpira anajiinvolve vipi.
Ndio.
Kwa George Mpole ukijaribu kumtizama wakati timu haina mpira, kuna kazi pia anafanya vizuri, na ule mstari wa mwisho wa walinzi anajua kudili nao vizuri. Kwa hiyo anajua hapa nikae wapi, mpira utaenda wapi, naanzia kukaba wapi, narudi wapi, anafanya pressing vizuri. So japo hizo sio sifa ambazo unaweza ukasema sifa za mshambuliaji. Sifa kubwa ya mshambuliaji tunasema ile preliminary role ni kuweka kwenye nyavu. Na hiyo ni
Umeongea Kiingereza hapo nini?
preliminary role, yani kazi ya kwanza ya mshambuliaji. Anilivyokuambia semaji la boli ulihisi kama na kuna nini tu.
Nilijua maneno maneno.
Hapa kwenye ligi yetu hii ya NBC, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni wasemaji wawili tu ambao wana nisikilize basi, nakupa.
Bwana usipitilize bwana, usipitilize, usipitilize bwana. Usipitilize bwana.
Nisikilize basi nakupa fact.
Maneno yatakuponza.
Nisikilize basi nakupa fact kwenye hii ligi ya NBC, si ndio? Ni wasemaji wawili tu ambao wana CAF C ya coaching. Wawili tu wana CAF C ya coaching.
Nani?
Mimi na mmoja yuko Kariakoo. Wawili tu.
Wakala kona ni Ali Kamwe. Ahmed Ali. Ahmed Ali.
Ni kakaangu ili usimdanganye. Hawezi.
Ahmed Ali. Mimi nakuachia wewe bwana, utamjibu kwenye Instagram.
Fact haijibiwi.
Sasa ndio sasa utajibu.
Sasa ajibu hana, sasa atajibu nini hana?
Sasa wewe sasa ndio unamchokonoa. Tumwachie yeye ajibu. Ahmed Ali. Huyu bwana anasema katika wasemaji Tanzania wa NBC wenye leseni ya
CAF C ya coaching.
ni Ali Kamwe. Ali Kamwe ni kweli, Ali Kamwe najua naye. Ali Kamwe na yeye. Bas. Ahmed Ali wewe huna. Hangaika naye.
Hilo hawezi. Hilo paka hiyo hawezi, sio tu kuhangaika na hawezi hilo.
Hiyo hawezi.
Hawezi kuipata au
Hana, sio hawezi kuipata. Hana.
Kuipata si anaweza kuipata.
Ndio. Sasa Saizi hana.
lakini hana.
Saizi hana.
Semaji la kafu lile.
Kujibu. Sasa hiyo si fact haijibiwi.
Awe kujibu Ahmed Ally kuna sehemu anakwama. Anachomoka na hili. Ahmed Ally ana nini? Haya. Wewe ushawahi kusafiri mikoa yote Tanzania kabla hujaingia kwenye hii kazi?
Yeah, of course kwa kiasi kikubwa, sababu pia nilikuwa ni mwandishi wa habari, so nimefanya
Kwa hiyo umezurura zurura.
pia nilikuwa nafanya uchambuzi pia, kwa hiyo yeah.
Sasa hivi najua hapo utaongea uongo kwa sababu ndio ushaingia kwenye kazi ya kuongopa. Sawa eh? Yaani kazi yenu nyinyi wasemaji wa Tanzania, uongo ni nafasi kubwa kuliko ukweli.
Ukweli.
Kwa hiyo
Huko ndo nataka niwatoe sasa mimi.
hauwezi. Hapa swali langu lenyewe sasa hivi unaniongopea. Swali la sasa hivi unaniongopea. Kawaida ya yaani hii Pamba, wapo watu, zipo timu mganga wanasafiri naye, zipo. Na zipo timu hawasafiri na mganga, ila mganga anatuma vitu. Nyinyi Pamba mnafanyaje? Yaani mnasafiri naye au anatuma vitu?
Hilo sasa siongopi hilo. Hilo siongopi, nakwambia ukweli. Sisi hatuna mganga. Hilo siongopi. Sisi hatuna.
Anacheka, anacheka wewe anacheka. Anacheka. Faraji mchukue anacheka. Anacheka, anacheka. Anacheka, anacheka. Anacheka.
Ana furaha zake.
Anacheka.
Amekuona yeye anafurahi.
Anacheka.
Amuulize anafurahi nini?
Ah, subiri, ngoja, ngoja, ngoja. Wewe hebu nipe mimi maelezo. Huyu anacheka nini? Niambie tu.
Yeye sasa ungemuuliza, mimi siwezi kumsemea.
Yaani psycho, yani body, yani psycho, yani tumie tu saikolojia.
Inawezekana ulivyouliza swali yeye akafurahi.
Kimemchekesha nini?
Inawezekana nilivyojibu mimi kafurahi. Kwa hiyo yeye ndo anajua kwa nini kacheka.
Sawa. Kwa hiyo maana yake katika timu za Tanzania, timu pekee isiyofanya ushirikina ni Pamba, si ndio hivyo?
Zingine zote na uhakika zinafanya. Zingine zote na uhakika
Mpaka watu wanaingia kinyume nyume kwenye, yaani wewe basi linakuja afu linaingia tip tip tip. Wewe unaona wapi gari ya kinyume nyume kama sio masharti ya?
Si inawezekana
Mara ngapi basi la timu linakuja ama hata mtu mmoja kwenye basi. Watu wa Costa? Unamchekea nani? Maana yake ni Pamba pekee ndio mfanye ushirikina.
Hizo zingine zote umeona zinafanya, zote zinazobakia.
Mazingira yote yanaonyesha.
15 hizo zote umeona viashiria.
Sasa nimekwambiaje?
Ndio umeviona?
Subiri basi kwanza, subiri. Basi la timu linafika. Halina mtoto mmoja. Kuna dereva tu analiendesha. Watu wanakuja na costa, afu costa yenyewe wanaingilia kule nyuma.
Watu wapo kwenye chuma nyingine.
Hiyo ni nini? Maana kwanza unajua wanalipa 500,000. Yaani mtu yuko tayari kulipa 500,000.
Anajua tu
Faini 500,000. Sasa wewe kuna mtu anataka kulipa 500,000 kwa basi alipe tu. Kwa hiyo yaani nyinyi ndio mlogi pekee.
Au ndio maana tumepata sare mbili.
Labda nyinyi na posti.
Inawezekana kwamba kwa sababu hiyo hatulogi ndio maana labda tumepata sare mbili. Inawezekana.
Na una uhakika kabisa kwamba hapo umeongea ukweli.
Si hatulogi.
Na mshirikina wala hamumjui.
Sasa mnafanya mazoezi.
Kwa hiyo subiri Ngoja, tuingie kwenye yani tuingie kwenye nani hapa, tupeane nani.
Mnaajiri mwalimu wa kigeni.
Pamba nyinyi hamna mshirikina na wala mlogi. Sawa eh?
Ndio.
Naomba mimi kama mimi.
Wewe.
Sawa eh? Na kamera yangu ya kijiwe. Kijiwe soka kijiweni. Nianze kuifuatilia Pamba wanavyoingia uwanjani. Sawa eh? Yaani basi linapoingia mimi na kamera yangu tu. Simuulize mtu yote. Wanavyoshuka pale, wanavyoingia ndani na wanavyotoka kwenye pitch. Naomba kipande hiko peke yake.
Hicho nakuruhusu. Hicho nakuruhusu. Wewe mwalimu yule.
Yule Kutoka nchi gani?
Goran yule. Goran. Yule Serbia huko, uende uje umwambie bana unajua.
Serbia hao ndo hata.
Wewe jipe kazi hiyo.
Wazungu wasoroga Uingereza, Marekani, Ujerumani.
Wewe
Serbia kama sisi babu. Tena hatuwawezi.
Nasemaje?
Serbia. Yaani pale kaukoga anao huyo. Pale Faraji yule pale. Kocha wao Mserbia yule pale. Wa Serbia. Kama sisi wale. Wale kama sisi. Bana, timu nzuri.
Ya, tuna ya.
Timu nzuri. Na najua dirisha dogo kuna marekebisho mtayafanya nafikiri.
Mimi ni msemaji wa timu ya Pamba, wewe pia ni mtangazaji.
Ndio.
Mwenye jukumu la kusema kuna maboresho yatafanyika, anabakia kuwa ni head coach.
Sawa, mtoe head coach. Wewe kama wewe Pamba unaionaje? Kuna sehemu inatakiwa irekebishwe leo?
Mpaka sasa timu inaona iko vizuri, timu iko vizuri kulingana na mwalimu anachohitaji na kile ambacho kinatokea. Sasa baadaye labda ikifika dirisha dogo kama ulivyosema, anaweza akafanya analysis yeye, labda kuna kitu nilikihitaji akijatokea, kwa hiyo nataka nifanye ABC.
Mimi binafsi nataka punda.
Punda. Punda mbona ninao?
Namtaka punda mbeba mizigo, simuoni mbeba mizigo.
Yupo, yupo, yupo Punda.
Ah, nani?
Punda yupo, anaitwa Michael Samamba.
Namba ngapi?
Huyo mimi wanamuita mwenye timu. Mchezaji ambaye amekaa misimu almost mitano anaenda wa sita.
Kweli? Yuko wapi?
Yupo hapa anaitwa Michael Samamba almaarufu Ateta, ndio jina lake hilo.
Ah, sasa kiungo. Ana misimu mingapi Pamba?
Watano anaenda wa sita.
He!
Na huyo ndio huwa anamuita mimi mwenye timu.
Namtaka mimi huyo. Huyo atanipa stori nyingi huyo.
Huyo namuita. Huyo namuita
Maana yake Pamba bwana amekosa kupanda kama mara mbili mara tatu hivi.
moment zote hizo mwanaume yupo.
Na anapambana na anacheza.
Kama kawaida.
Hii timu kuna ukiondoa nani, ukiondoa Kipemba tachi moja. Kuna mtu wa Mwanza mwingine?
Wapo. Huyo naye kuambia pia ni around Mwanza, alafu kuna Wanda Kid Yusuf Adamu, mchezaji mdogo kabisa yuko hapo.
Ana mchezaji mdogo kwenye ligi yetu yote au kwa Pamba?
Kwetu. Ndo walikuwa wameitwa na under 20 national team.
Kwa Pamba.
Kwa yupo.
Hivi timu sasa hivi ipo kwenye manispaa, ndio hivyo?
Of course yupo kwenye manispaa.
Bora mmesalimu amri mkapata kidogo chakula cha serikali. Bora. Yaani ingebaki kwa wana, mmetumia akili? Ah, mmetumia akili. Ingawa kitu ambacho mimi nachoona watu wa Pamba wamefanikiwa hii timu kwenda kuikabidhi. Sababu jina lile lile, timu ni ile ile tu.
Na katika vitu wala
Kule chakula uhakika, safari uhakika.
katika vitu ambavyo RC aliyepita ambaye sasa na majukumu mengine, Amos Makalla alifanya kazi ngumu na maamuzi magumu ni hilo la kufanya. Lakini pia tunawapongeza waliokuwa viongozi wetu kipindi hicho kukubali. Unajua kukubali pia ilikuwa ni jambo lingine. Kwa lakini wakasema kwa sababu lengo si timu isogee pahala, na kama wote lengo letu ni hilo, kuna shida gani?
Ndio.
Kwa hakukuwa hata kuna mlolongo, sijui tuite huyu tuje tukae, jambo likaisha mapema wakapewa. Na kiukweli kabisa halmashauri ya jiji la Mwanza kazi ambayo wameifanya ni nzito. Yaani mimi nakuambia kazi waliofanya ni nzito kweli kweli. Wewe
Hii timu ilikuwa ya wanachama
sikia wanaume au wa kigeni kuwa nao zaidi ya 7 8 kwenye timu, vibali, si sign fees nini, alafu
sio mchezo. Mtu mmoja milioni 10 nafika, mtu mmoja kwa mwaka.
yani you can imagine hizo bado hujagusa. Kwa hiyo ni kiukweli wamefanya kazi nzito sana. Kwa kiukweli Kiomoni Kibamba ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza amefanya kazi nzito.
Na Mtanda.
Mlezi wetu wa timu ambaye ni mwongoza njia, mimi namuita Chaboli Saidi, Chaboli. Huyo mioga simuiti mimi, tukikutana mimi simuitagi eti si mheshimiwa, mimi namuitaga Chaboli.
Yule chizi mpira. Yule chizi mpira.
Ndio namuitaga Chaboli.
Mheshimiwa yani yule chizi mpira.
Yani kila nikikumbuka mechi yetu ya mwisho ya pili kabla ya kupanda kwenye ligi dhidi ya TMA, yule ni mwanaume.
Yaani yule mpira upo kwenye damu yake bwana Mtanda.
Mwanaume. Yule mwanaume.
Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Chuma Chaboli yule.
Chaboli.
Acha kumweka hizo title zingine zote kufanya jambo lionekane gumu. Yule mimi namuitaga Chaboli, nimemaliza.
Chaboli. Mpira upo kwenye damu, yule mwehu.
Yule tufike hapo sijui bana na mchezaji wangu sijui, anakuambia sawa hapa. Nimuone hapa. Hapa akifika anakuambia msemaji hapa kuna kitu au hamna kitu. Amenyooka. Na akikwambia hamna kitu usije tena ukahangaika kupita njia zingine.
Sasa wale ndo watu ambao wanatakiwa kwenye mpira wetu wa Tanzania wawe kwenye Kwa sababu wana vitu vingi.
Yeah.
Alafu wanasaidia sana mpaka kwenye, yani ogopa sana mtu ambaye anayependa mpira anasaidia mpaka kwenye hela zake za mfukoni binafsi.
Yeah.
Kwa sababu yule ana familia.
Kafanya sana. Kafanya sana.
Kwa si bora anunue umeme. Umeme wa milioni 1 ujue mwingi sana ujue.
Kafanya sana. Kafanya.
Lakini anaweza akatoa milioni 1 watu wanunue tu barafu sijui nini na nini sijui watu hivyo wanywe maji. Bana nilikuwa na semaji la Pamba FC. Sawa?
Semaji la boli.
Semaji la boli la Pamba FC.
Wasemaji si hata nani Singida wapo?